Na leo hii shetani ni yule yule. Sema tu maandiko, lakini shetani ni yule yule. Mimi ninaweza nikawa kanisani kabisa, nikajaribu kumwambia mtumishi mwenzangu unavyoenda sio sawa, lakini akakuchukia. Unaweza ukakaa mahali ofisini ukawaambia watu ukweli. Yusufu ndicho alichofanya, akawa anawaambia ndugu zake, jamani, mnavyofanya sio sawa. Lakini kinachotokea, badala ya wale watu kukusapoti, wale watu wanakuchukia. Na imefika mahali mwanadamu kumwambia mwenzake ukweli imekuwa shida, na ndipo watu tunapoangamia. Punga mkono wako namna hii kama. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili. Okay. Ndugu yako anakuja na maono mazuri. Tutoke kwenye mradi wa kufuga kondoo na twende kwenye mradi ambao utatusaidia kwenye maisha yetu. Unamchukia. Manake Yusufu anasema okay, ndugu zangu, mimi nimeona ndani yangu kuwa inawezekana kwenye hii familia ambayo inafuga kondoo akatoka mtu akawa waziri mkuu hapa. Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine nataka nikuambie mtu wa Bwana, ingawa Yakobo alikuwa anaishi kwenye nchi yake yenyewe, lakini Yakobo hakuwa waziri mkuu wala hakuwa mfalme. Funga mkono wako kama unanielewa. Haleluya. Yusufu anakuja anasema kweli, anamwambia ndugu yake, tazama miganda 11 inaniinamia, 12. Manake ndugu zake watakuja kumsujudia. Wale ndugu zake wanamchukia kwa sababu tu ya nafasi aliyokuwa nayo Yusufu. Haina maana ukiwa mdogo kwenye familia huwezi kuongoza kaka zako. No. Ili mradi huyu mtu anatoka kwenye familia yetu, maana yake akifanikiwa yeye na sisi tumefanikiwa. Pigie Yesu makofi, piga makofi ya Bwana. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Lakini leo hii wapendwa, tukiwa hapa madhabahuni tunasema, lakini vita kubwa iliyokuwepo sasa hivi, mimi nakwambia, sijui kwenu, na usijifanye umeokoka sana, sijui kwenu, mimi nakwambia mtu asiyekujua anaweza akakusapoti kwenye maisha yako kuliko hata uliozaliwa naye baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nasema uongo unaweza ukaniuliza swali na mimi nikakujibu. Lakini shida tulionayo leo, hata rafiki ambaye kabisa unasema huyu ndio rafiki yangu, lakini huyo huyo rafiki yako ndiye anayekuuma meno. Na imefika wakati hata ukiwa na jambo kichwani au moyoni mwako unashindwa kumwambia mtu. Na watu wengi sana wanapitia vita ambayo Yusufu amepitia. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Watu wa Kahama haleluya. Watu wa Kahama haleluya. Madhara yanayompata, andika B. Madhara yanayompata mtu ambaye amebeba kesho ya familia, matokeo yake ni kupata uchungu moyoni. Kupata uchungu moyoni. Na huyu mtu unaweza ukamwona anatembea, lakini anatembea na uchungu mkali sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni kazi kubwa sana uwe moyoni mwako umebeba cha Mungu, alafu unaongea na watu hawakuelewi.
Kama ulishawahi kujaribu, we ishi tu hivyo hivyo. Dunia ya leo ilipofikia, wale watu ambao wanapigaga bla bla ndio wanakubalika. Sikutani, nakwambia ukweli. Naongea na mtu kweli. Naongea na mtu mmoja hapa. Mtu mmoja akinielewa inatosha. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tunashindwa kuelewa. Huyu mtu anaishi, lakini moyoni mwake amebeba majibu ya familia yake. Lakini ataiambiaje hiyo familia? Na inafika mahali mtu anatembea, na si kila jambo mpendwa utaweza kulibeba peke yako. Kuna mambo mengine unahitaji support kutoka kwa watu. Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Kuna mtu anakwambia, Johnny, kama wewe umeshikwa si ufanye. No. Yusufu alivyowafuata ndugu zake, hakuwafuata tu, alikuwa anawashirikisha ndugu zake na kuambia, jamani, kuna kitu nimeona, nahitaji msaada kutoka kwenu. Sijui kama ushawahi kupata tatizo kama mimi niliyolipata. Unapata shida, unasema nikienda kwa mzee atanitatulia hili tatizo. Hata kukusikiliza hakusikilizi. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Naongea na kanisa na mtu mmoja. Angalia wanadamu, wanachoangalia ni nafasi. Nafasi ulio nayo, una nini? Kama huna kitu usikilizwi. Unaenda tu unaambia mtu, anakuambia okay, shida yako nimesikia, nenda tu. Naongea na mtu mmoja hapa. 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 Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Na wewe unaweza ukaona ni jambo la kawaida hili. Unaenda mahali huna kitu, lakini unashangaa mahali pale pale umeenda hujasikilizwa, anakuja mwenzako anaambiwa kaa. Na mwambie jirani kaa. Usivalue nafasi ya mtu kwa jinsi anavyoonekana. Mwambie jirani usivalue maisha ya mtu kwa jinsi anavyoonekana leo. Nakwambia ukweli. Haleluya. Nadhani huku kidogo mnaweza mkanielewa. Nataka nitoe mfano mmoja afu tuingie kwenye maombi. Kuna jamaa anasali kanisani kwetu. Nilishawahi kumuona pale kanisani, mwenye maji ya hili hili. Haleluya. Sitaki kusema sana majina ya watu. Amen. Na kuna jamaa mmoja alikuwa na wazo kichwani. Ana wazo lakini mfukoni hana hata shilingi 100. Lakini ana wazo ambalo linaweza likampa mabilioni na mabilioni. Na nchi za kwetu za Kiafrika hawakusaidii mpaka wanapoona una kinini, una kitu gani. Tofauti na nchi za wenzetu za Ulaya, wanaangalia wazo, wanasaidia wazo, na watakupa watu watakao support lile wazo lako mpaka ile ndoto to be true. Bwana asifiwe. Kwa jamaa alienda kwenye benki zetu hizi. Alipofika kwenye benki, jamaa akaona mchoro wake mkubwa kabisa.
Akasema mimi naweza nikaanzisha kiwanda. Kiwanda. Na akatoa mawazo yake na akanyosha kabisa. Na akasema mimi nimesoma, nimemaliza chuo kikuu, lakini mfukoni sina hata 100. Haleluya, watu wa Kahama. Sina hata 100. Lakini kama serikali mkinikubalia hili wazo, na uhakika nitajisaidia mimi, nitasaidia na nchi pia. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Na nitazalisha ajira kwa Watanzania. Alipopeleka lile wazo, watu wakamtazama kuanzia juu mpaka chini. Amevaa kama John. Hasomeki. Akamwambia, bana, si tunataka at least utuambie una milioni 50 kwenye akaunti, una milioni 40, at least tutaweza kuongea na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Farao ni mbaya kwa mwingine, lakini sio kwa Yusufu. Kuna mtu kwenye maisha yako unamuona mbaya, lakini kwa mwenzako ni mwema. Naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja hapa. Haleluya, watu wa Kahama. Haleluya, watu wa Kahama. Sio kila mbaya kwako ni mbaya kwa mwingine. No. Sio kila mbaya kwako ni mbaya kwa mwingine. Inawezekana ni mbaya kwako, lakini huyo mbaya ndiyo mwema. Unaweza hivi Yusufu akifufuka hapa, alafu akikuta tunamuita Farao mbaya, mwambie atakushangaa sana. Mwambie jirani atakushangaa sana. Maana kaenda na ndoto kaenda na ndoto zake kwa Farao, Farao akamuelewa. Amen. Alafu alivyomuelewa akampa na cheo. Haleluya. Mwambie jifunga mdomo wako kumwambia mtu mbaya mbele ya mtu mwingine. Mwambie tena, funga mdomo wako kumwambia mtu mbaya mbele ya mtu mwingine. Unaweza ukamsema John, lakini kuna mtu unaponisema mimi, yani ni sawasawa na umeugusa moyo wake. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, kuna dada mmoja nilimwombea. Nilipomwombea yule dada alikuwa hana watoto. Nilipomwombea akapata watoto wawili mapacha. Alafu alipopata watoto wawili, mama mchungaji, wawili mapacha, alipowapata wale watoto wawili, siku moja bwana, dada mmoja amekaa akanitumia sadaka bwana. Wapendwa nyinyi, sema mpendwa mimi. Akanitumia sadaka bwana. Kumbuka sijui ilikuwa 300,000. Amen. Na mimi nilimwambia tu kuna vitu vingine huwa havifunguki mpaka unapoachilia nini? Sadaka. Amen. Neno la kawaida, sikumwambia tume sadaka kwangu. Alipotuma sadaka akakaa na dada mmoja kanisani. Akaanza kusema mtumishi John anapenda sana hela. Sio story ya kuna nini, ni story ya kweli. Akamwambia nini? Yule mwenzake anamwambia nini? Akasema mtumishi John anapenda sana hela bwana. Yaani nimemwambia tu shida zangu kaniambia hela, na mimi sikumwambia hata kima. Yeye mwenyewe alituma. Na mimi nikapokea nikasema asante Yesu. Amen. Nifanyeje? Vya madhabahuni vinaliwa wapi? Hey, mimi ni mtumishi nafanya kazi ya madhabahuni, nikalime shamba. Hapa ndio kuna kesho yangu. Na hakuna mtu atanitoa kwa jina la Yesu. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. Na we mtu yeyote akisikutoe kwenye kesho yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Basi wamekaa kwenye benchi wanasimuliana. Yule dada akamwambia funga mdomo wako. Anamuuliza, eh? Asema funga mdomo wako. Hawa watoto wanaocheza cheza hapa. Yule mtumishi John alikuwa halali usiku na mchana.
Ananipigia simu ananiombea. Akamwambia hivi, naondoka kwenye hili benchi, naenda kukaa benchi lingine, lakini naomba namba yako ya simu. Yule dada akatoka hapa kama mchungaji, akaenda kukaa benchi la nyuma. Yule dada akampa namba ya simu. Ghafla akaona muamala umeingia kwako 300,000. Mimi sipo, naongea na wewe. Maana yake alimlipa ile 300,000. Akamwambia kama 300,000 ina thamani kuliko mtumishi John, mimi ndio nakulipa. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Eti jifikirie kwenye maisha yako, hizi hela umekula ngapi? Mimi nakwambia hivi, hata nikikupa milioni leo saa hii, sijui kama kesho kutwa unafika nayo. Hauwezi kumlipa mtu aliyebeba cha Mungu hata siku moja. Hata kwa gharama yoyote huwezi. Haleluya. Haleluya. Sio kama watumishi tunajisifu, no. Lakini kuna mtu anakupigia simu yuko ICU. Unapomwombea anatoka ICU. Amen. Kama ingekuwa ni samani, huo uhai wako ungeweza kulipa wewe? Funga mkono wako namna hii. Sema nisamehe Yesu nilipoangalia fedha. Kwenye maisha haya usiangalie mwenye fedha, angalia mwenye wazo, ambalo ndani ya wazo kuna kiwanda. Ndani ya wazo kuna maisha makubwa zaidi ya fedha. Hayo maswali yanayokosa majibu, wiki hii tutayapatia majibu. Wiki hii tutayapatia majibu. Na tena sio ya kubahatisha, majibu kabisa. Mungu huwa habahatishi. Mungu akisema ndio, amesema ndio. Mwambie jirani Mungu habahatishi. Hebu mwambie jirani Mungu habahatishi Bwana. Usione wewe ukajifananisha na Mungu, no. Na hakuna mahali kokote tunaweza tuka prove uaminifu wa Mungu zaidi ya kwenye neno lake. Hata uje na uwezo gani, hata uje na mbwembwe staili zote, lakini ni neno tu ukilishika. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neema yako na ukuu wako na uweza wa kwako. Asante Bwana Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa habari ya misingi ya upande wa baba na mama, wale ndugu zangu niliobeba kesho, lakini wanapambana na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Wengine ni wachawi, wengine ni waganga wa kienyeji wanaopambana na mimi. Sema ninaomba toba mahali popote Bwana nilipokosea, nilipojidharau, niliporudi nyuma, nilipokosa imani. Sema leo naomba toba, leo naomba rehema, maana uponyaji uko ndani ya moyo wangu na kwenye kinywa changu. Sema kwa damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema nenda kila mahali, sema kila adui aliyeinuka kwenye ulimwengu wa roho, awe ni malkia, awe ni mfalme, awe mwenye cheo chochote, sema naitumia damu ya Yesu. Sema naitumia damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema nenda saa hii, nenda kwenye madhabahu. Sema ewe shetani uliyekamata mradi wangu, mradi wa biashara iliyogoma, iliyokuwa na mapooza, sema napeleka damu ya Yesu. Sema pale kazini, sema damu ya Yesu iende. Hebu peleka damu ya Yesu kila mahali. Kwenye ndoa yako peleka damu. Kwenye huduma yako peleka damu. Kila mahali. Kila mahali peleka damu ya Yesu. Nakwambia maanisha. Maanisha imimine kwenye familia ya kwenu, kwenye ardhi inayozaa mapooza. Hiyo damu inanena zaidi ya maneno yako.
Hiyo damu inanena zaidi ya wewe unavyoongea. Wewe itume damu, weka ajenda ndani. Nataka kufunguliwa kiuchumi, nataka kufunguliwa kwa afya za watoto wangu, nataka kufunguliwa. Magonjwa yamekuwa fungu langu kwenye familia, yamekuwa mateso kwenye ukoo wa kwangu. Oh, ipeleke hiyo damu, wala usibahatishe. Peleka hiyo damu kwa nguvu kama mafuriko. Peleka hiyo damu kama mito ya maji. Acha ikazunguke kwenye ile boma ya familia, waka ikazunguke kwenye ule ukoo wa kwenu. Imimine hiyo damu kiwango ambacho haijawahi kumiminwa, ili mizimu ya ukoo iogope, ili waliokufunga kwenye familia wakuachie. Hakikisha unaipeleka hiyo damu kwa kipimo cha juu kabisa. Peleka hiyo damu kila eneo. Yamkini watoto wako wanaposoma kwenye ile shule, yamkini inainua mauti na magonjwa. Oh, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako Mwanza, wengine wako kila mahali watoto wako. Hakikisha unaipeleka hiyo damu. Kama kuna mauti waliopanga, pangua hiyo mauti kwa damu ya Yesu. Pangua mauti kwenye elimu, pangua mauti kwenye afya, pangua mauti kwenye uchumi, pangua mauti kwa damu ya Yesu. Ndio rikamandororobo shekerere rikasokorobo shaka riakomandaka saya bababase ropopo. Omba, omba, omba mtu wa Bwana, omba mtu wa Bwana, omba. Yesu anasema hamjaomba na mimi hata masaa mawili bado. Shetani asikukatishe tamaa. Tamka, hata kama hujui unachotamka, we tamka. Hata kama hujui unachotamka, we tamka. Hata kama uelewi unachotamka, tamka. Tamka, kuna vitu vinaharibiwa kwa kinywa chako, kuna vitu vinaharibika kwa kinywa chako. Unatengeneza uzima kwa kinywa chako, unatengeneza uzima kwa kinywa chako, unaamuru mauti, una command fire. Peleka moto, peleka moto, peleka moto juu ya maadui zako, peleka moto kila mahali. Ndio rikabosha robobobobobo. Ukiweza nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kuna kitu kinabadilika ndani yako, kuna neema inaachiliwa tena. Kama kuna neema ya kuomba iliyoondoka, wacha Bwana irejeshe tena, wacha Bwana irejeshe tena, wacha Bwana irejeshe tena, wacha Bwana irejeshe tena katika jina la Yesu. Wacha Bwana irejeshe tena. Rika sokoya oh kandarabasakaya, katika jina la Yesu. Nasikia upako ndani yangu. Simama kwa miguu yako. Kesho tutaendelea na maombi. Nyosha tu mkono wako juu. Sema, e Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya neno lako. Nipe siku ya kesho tena, na nipe nguvu na mzigo wa kuiombea hii semina, hata nikiwa nyumbani kwangu. Waguswe wapate kuja na kufunguliwa katika jina la Yesu. Asante kwa neema yako na ukuu wa kwako na uwezo wa kwako katika jina la Yesu. Sema, sadaka hii ikafungue kesho yangu na kesho ya familia na mradi wangu pia, maana iko vita. Mahali pa riziki panakuwa na vita. Sema, kila vita ya eneo la kupatia riziki, sema hiyo vita naiondoa. Sema hiyo vita naiondoa. Baba, kwenye neno lako, kwenye neno lako la Mathayo 6:11, unipe leo riziki yangu ya kila siku. Sema kila siku unipe riziki yako. Kuanzia sasa ninapotoka kwenye hii madhabahu, kesho yangu na kesho ya familia, jambo jipya likazaliwe kwenye familia kupitia mimi katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema enyi wachawi na waganga, sema liko jina moja tu ambalo ni jina la Yesu. Sema naliinua hilo jina juu ya majina yote yanayofanya vita na mimi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema ewe adui, fire, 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 fire. Pigie Yesu makofi mengi mengi na vigeregele. Haleluya kwa Bwana. Karibu mchungaji kwa ajili ya kumshukuru Bwana na kuombea sadaka.
Tuombe kwa ajili ya sadaka na kwa ajili ya SEMINA yetu hii. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, Baba wa rehema, Bwana wetu, asante kwa wema wako na uaminifu wako na matendo yako makuu tena ya ajabu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante kwa neno lako ambalo limepita katikati yetu. Kwa leo ni siku ya kwanza ya SEMINA yetu, tumeanza mahali hapa. Mungu, kila mmoja ukambarikie, ukamwonekanie. Na hata watoto wako watakapoondoka mahali hapa kuelekea kwenye nyumba zao na kwenye sehemu zao za kuishi, ya Bwana, naomba wabarikie, waonekanie. Usiwache Bwana wala usiwapungukie. Wengine wataelekea magharibi, wengine mashariki, wengine kusini na kaskazini. Bwana, jifunue katikati yao. Na siku ya kesho Baba ya Morning Glory, tunakusihi Bwana uwe pamoja nasi. Tubarikie Bwana Yesu, tuweze kuanza na wewe Yesu Kristo kwa neno lako, na tuweze kumaliza pia pamoja nawe. Na sasa wanakuletea sadaka nazo mikononi mwao Bwana, wanakutolea Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa furaha. Tena wanatoa vitu vyao vya thamani. Usiwache Yesu Kristo asiwapungukie. Nawe Bwana akawajalia neema na baraka. Na sadaka hii ikawe ukumbusho katika maisha yako, na sadaka hii ikawe neema katika maisha yetu ya kila siku. Neema yako Yesu inatosha. Mkono wako Bwana utakuwa juu yetu, nawe Bwana atatuongoza, atatusaidia. Naomba Bwana ulinzi wako usiku wa leo, tulale na amani yako, tutulie mbele za uso wako ni huruma na neema. Sifa na utukufu tunakurudishia Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kabla hatujapokea baraka, basi niombe waimbaji wote na wazee wa kanisa, tutamshukuru Mungu mahali hapa, na baada ya hapo tutaweza kutawanika kurudi nyumbani. Wazee wa kanisa, waimbaji wote pamoja na waombaji, tuonane hapa madhabahuni ili tuweze kumshukuru Mungu wetu na tumwambie Mungu asante. Pokeeni baraka zake Bwana, kisha mwenende kwa amani ya Bwana. Na siku ya kesho karibuni kwenye SEMINA yetu ambayo itakuwa ni siku ya pili itakayoanza saa 10:30. Karibuni sana. Na asubuhi karibuni kwenye Morning Glory ambayo inaanza saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Bwana wabariki sana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na Bwana awape amani yake ninyi nyote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tumshukuru Mungu wetu. Waimbaji na wazee wa kanisa, tuonane mahali hapa mara moja ili tuweze kumshukuru Mungu wetu. Karibu kwa ajili ya sadaka. Bwana wabariki sana.
Kwa mkono wako Bwana.